Jiandae Mheshimiwa Stella.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu sana kwa wananchi wa jimbo la Geita lakini na mkoa mzima wa Geita. Kipekee naomba nitumie fursa hii kwanza kutoa pole kwa wananchi wa Mgusu ambako mvua kubwa na mafuriko yamechukua watoto wawili wa shule, lakini pia kwenye kata ya Nyankumbu ambako pametokea landslide ndogo, ingawa imeharibu mashamba, hapakuwa na madhara makubwa. Lakini nimpe pole Mheshimiwa Mchengerwa jimboni kwake kwa mafuriko na wananchi wote katika nchi nzima ambao wamepata aina hiyo ya matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kazi nzuri anayofanya, lakini kwa kuendelea kuipa halmashauri ya mji wa Geita fedha za kutosha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mchango wangu kwa kuzungumza kwenye swala la elimu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali, tumejenga shule za sekondari nzuri na tumebadilisha mtaala sasa kwamba watoto watakaoanza darasa la kwanza wataendelea hivyo mpaka sekondari. Lakini nataka kuzungumza eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika kwa takwimu. Tangu mwaka 2020 mpaka leo sisi halmashauri ya mji wa Geita tumejenga shule 14 za sekondari. Na katika shule 14 za sekondari tukapokea walimu 49. Katika hao walimu 49 tuliopokea kuna zaidi ya walimu 25 waliostaafu. Lakini hizi shule 14 zilihamisha walimu kutoka shule zingine. Kwa maana yake kuna shule ambazo tulihamisha walimu, ukichukua walimu tuliowapokea ukachukua walimu tuliostaafu, na maana kwa miaka 4 tumepokea walimu 25. Tuna upungufu wa walimu 422. Kwa hiyo tunapopongeza kujenga shule nzuri, sawa sawa una kompyuta alafu haina software, huwezi kuitumia. Tuna majengo yanang'aa lakini hayawezi kufanya kazi. Kwenye shule ya msingi tumejenga primary 13. Na tunajenga shule hizi sio kwa bahati mbaya. Geita mjini na watu takriban 400,000. Influx ya watu wanaenda kutafuta kazi kwenye migodi ni kubwa. Kwa hiyo pia idadi ya watu inaongezeka kila siku. Kwa hiyo tumejenga shule 13. Tukapokea walimu 51 kwa miaka 4. Katika hao waliostaafu 37, waliokufa 7, waliofukuzwa kazi kwa sababu mbalimbali 46, kwa ujumla 93. Kwa hiyo ukichukua tuliopokea 51 kutoa 97 unapata minus tangu mwaka 2020. Upungufu wa walimu 800. Sasa nilishangaa sana maamuzi ya TAMISEMI ya kusambaza walimu alafu akasema mijini hatupeleki walimu. Sijui takwimu walizipata wapi. Kwa sababu kwa takwimu hizi zinakuambia tuna negative, ina maana tangu mwaka 2020 hatujaajiri walimu na waliopungua ni wengi zaidi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana Wizara ya TAMISEMI. Hata kama tungetaka kupunguza gharama, huwezi kupunguza gharama kwa kucompromise muda wa mwanafunzi anayekaa shuleni. Huyu mwanafunzi asipopata elimu yake darasa la kwanza, la pili, la tatu kwa kiwango kinachokubalika, hata ukimpelekea walimu wengi darasa la tano na la sita hawawezi kumsaidia kitu chochote. Huyu mwanafunzi asipopata walimu wa kutosha form 1, form 2, hata ukipeleka walimu wamefika form 3, huwezi kusababisha masomo aliyoshindwa kuyapata akiwa form 1 na form 2 hawezi kuyapata. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunawadhulumu hawa watoto. Lakini jambo jingine, mwaka juzi tulipata pesa za kujenga shule mpya ya sekondari. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, milioni 470 hazikutosha, tukaelekezwa halmashauri tuongezee, tukaongezea. Kwenye component ya majengo palikuwepo na majengo ya kompyuta kwa ajili ya majengo kwa ajili ya kupeleka kompyuta. Mimi naomba kushauri Mheshimiwa Waziri, kwenye shule zote za sekondari ufanyike mchakato wa kujenga rabu ya kompyuta na wasaidiwe kupata software ambayo inawezekana baadhi ya masomo wakaweza kujihudumia wenyewe kwa kutumia kompyuta zilizopo, isiyo shule mpya peke yake. Lakini tumekamilisha shule ya wasichana kwa pesa ambayo tumepewa zaidi ya bilioni 3 na Mheshimiwa Rais, imekamilika.
Na muda wote inaweza ikaanza, hatuna walimu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri ulichukue jambo hili kwa umuhimu wake mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili, Geita mji imeomba kuwa manispaa kwa muda mrefu sana. Geita mji, Mheshimiwa Naibu Spika, kitakwimu mwaka huu tunaokwenda sasa tumepangiwa kukusanya bilioni 19, 24, 25. Lakini 23, 24 tulipangiwa kukusanya bilioni 14, tutafikia 100%. 22, 23 bilioni 12. 21, 22 bilioni 10. Hakuna mwaka ambao tumekusanya chini ya malengo. Maana yake nini? Ukitazama trendi ya mapato, tunazidi baadhi ya mikoa, tunazidi baadhi ya manispaa, tunazidi baadhi ya halmashauri. Moja ya kigezo ambacho tulipewa ni kuhakikisha kwamba ule mji wetu umepimwa. Tumepima tayari mji, kipato chetu kinaruhusu, miundombinu ndio hiyo, tuko kwenye miji, kwenye satellite cities. Nataka kukuomba Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna sababu, kwa sababu kuifanya Geita kuwa manispaa hakuongezi gharama yoyote ya serikali. Tuna mkurugenzi yule yule, tuna mkuu wa mkoa mzuri anakaa pale pale, tuna mkuu wa wilaya mzuri anakaa pale pale. Kinachobadilika ni jina tu, halmashauri ya mji kwenda manispaa ya Geita mjini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kuna mradi wa barabara za TACTIC unaendelea pale, tunajenga takriban kilomita 18. Mji wa Geita unabadilika. Tunazo barabara tunajenga kwa pesa zetu wenyewe. Kila mwaka tunajenga zaidi ya kilomita 2 kwa pesa zetu mwenyewe, mapato ya ndani. Lakini tunajenga barabara kwa CSR. Kila kwa mwaka tunajenga takriban kilomita 4 za lami kwa mapato yanayotokana na halmashauri ya mji wa Geita. Mji wetu unabadilika, tunaweka taa kwenye miji. Hatuna sababu kwa nini serikali inasita kutupatia Geita mji kuwa manispaa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama kuna kigezo kingine kipya labda, lakini idadi ya watu, miundombinu na ukusanyaji wa mapato, tunaamini hatuongezei gharama yoyote serikali. Sisi hatuombi kupewa si halmashauri mpya. Wanaomba halmashauri mpya ni Busanda na Geita. Sisi tunaomba tupewe hadhi ya kuwa manispaa kwa sababu sifa tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la tatu, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, ulifanya ziara Geita na nikushukuru kwa sababu kipekee ulitupa heshima kubwa. Tulikuwa hatupo, tulikuwa tumeenda kwenye michezo Rwanda. Ukanipigia simu ukaniambia nakwenda Geita, ukaniomba nikueleze changamoto zilizokuwa pale Geita mjini, nikakueleza ni barabara. Tunashukuru mradi wa TACTIC tunaoendelea. Tunashukuru sana kwa kweli Engineer Sefu na timu yake wanafanya kazi yake vizuri. Tatizo kubwa nadhani ni uchache wa pesa zinazotengwa. Lakini Geita mjini pale makao makuu ya mkoa, kilomita 17 tunazozijenga ni kama 1% ya mahitaji ya mji wenyewe. Ule mji uko kwenye gradient ya mlima. Kwa hiyo eneo lote la chini mvua zinaponyesha maji yanajaa kwenye nyumba za watu. Sasa mimi nitaka nikuombe Mheshimiwa Waziri, naamini una kumbukumbu maombi niliyokuomba, ukiacha ya walimu na watumishi, tulikuomba barabara muhimu. Mji wetu ule unakuwa, lakini mji wetu uko kwenye mlima na unajaa maji na ni makao makuu ya mkoa. Tunaye mkuu wa mkoa mzuri sana na mkuu wa wilaya mzuri sana. Sasa anapofanya ziara kule anakwenda kukwama kwenye matope katikati ya mkoa. Ni aibu sana Mheshimiwa Waziri. La tatu, la nne, tumezungumza hapa kuhusu sheria ya CSR. Kwanza naishukuru sana kamati kwa mapendekezo yake na wizara yake kwa mapendekezo yake. Kwa ujumla wake, sisi ni halmashauri ya kwanza ambayo tumefanya vizuri sana kwenye CSR. Lakini tumefanya vizuri kwa nguvu kubwa na kula hasara kubwa. Kwenye miradi yote tuliyofanya, hakuna mradi unaokamilika hata kama mtatenga pesa za kutosha. Kwa nini? Kwa sababu kanuni inatutaka halmashauri kuwa watazamaji kwa karibu 80%. Mtaandaa BOQ, mkishawapelekea walete material, waweke nini, matokeo yake kuna sehemu simenti ni nyingi kuliko mchanga, sehemu tofali ni nyingi kuliko mawe, kuna sehemu fundi amemaliza hakuna pesa. Sasa tunashukuru kureview hii kanuni ili tuwezeshe halmashauri kutangaza kumpata mkandarasi, wao walipe. Hatuhitaji pesa sisi tuwe nayo, wakae nayo, lakini wao walipe. Tutaondoa pia hata usumbufu wa sasa hivi tunajenga uwanja miaka 5 hatuwezi kumaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante.